E bana, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hizi tabia fulani za hovyo sometimes huwa ni za kurithi na za kupokea kutoka kwa watu ambao tunawatazama kama role model, tunawatazama kama watu ambao wanatuongoza katika maisha yetu, na hii imedhihirika kule Njombe mara baada ya mtoto kukamatwa akidaiwa kumlawiti mwenzake, mtoto mwenzake kule mjini Njombe. Sasa jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia mtoto wa umri wa miaka 12 kwa tuhuma za kumlawiti mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 10 katika shule moja iliyopo Makambako mkoani Njombe. Hayo yamebainishwa leo Aprili 13, 2024 na kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mohamed Banga mara baada ya kuzungumza na waandishi wa habari mkoani pale. Amesema tukio hilo limetokea Aprili 4, 2024 mtaa wa Jeshini mjini Makambako. Amesema mwanafunzi huyo alikuwa akilawitiwa kwa ahadi ya kupewa fedha na mtuhumiwa huyo ambaye aliacha shule akiwa darasa la sita. Mtuhumiwa huyu anaonekana aliacha shule akiwa darasa la sita, lakini amekuwa akimfanyia hivi vitendo kwa muda mrefu kwa ahadi ya kumpa fedha, amesema Banga. Amesema kwa muda wote huo mwanafunzi huyo hakusema kwa wazazi, lakini tabia yake ilianza kubadilika baada ya kuwa anatokwa na haja kubwa, na baada ya mama yake kumwadhibu ndipo alisema kuwa anafanyiwa vitendo hivyo na mwenzake. Yapi maoni yako katika haya? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Hii ni VOT Media. Tabia ya mwanafunzi kumlawiti mwanafunzi mwenzake inakuwaje hii? Tena ni mwanafunzi wa darasa la 4 akilawitiwa na kijana ama mwanafunzi mwenzake ambaye aliacha shule mnamo darasa la sita kwa ahadi ya kumpa fedha. E bana, hata kama maisha ni magumu, tujitahidi watoto wetu wanapokwenda shuleni tunawapa chochote kitu, mpe hata 200 hata 500 aende nayo shuleni. Pambana, hakikisha basi anaridhika kwa kile kidogo ambacho unampa, lakini pia mfunze kumjua Mungu na muonyeshe tabia mbaya ambazo hazitakiwi kuigwa. Ukimsimulia hata katika visa vile vya dini, kama vile visa vya Sodoma na Gomora na vitu vingine ambavyo ni hatari, mwelekeze, usimfiche, mweke wazi, mpe wazi, mpe ukweli wa mambo pamoja na madhara yake ambayo yanaweza yakajitokeza. Langu jina ni Muhammad bin Yusuf. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. La msingi na la kiungwana ni kushare video hii kwa watu wengi zaidi ili wapate kufahamu, wale ambao wanashindwa kuwaambia watoto wao zipi tabia mbaya wapate kuiona video hii, lakini kusikiliza kwa umakini ili waepukane na aibu ndogo ndogo kama hizi. Ahlan wa sahlan.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.